Hujambo na karibu mtazamaji wa Dar24. Jina langu ni Happiness Kelly. Asubuhi leo utakuwa nami na nitakusomea vichwa vya habari vya magazeti yote yaliyotufikia hapa studio kwa siku ya leo. Ikiwa leo ni Oktoba 12, 2020, zimebaki siku 16 kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 28. Umejipangaje? Umejipanga kwenda kupiga kura na kumchagua yule ambaye unamtaka? Hapa studio siko peke yangu, niko na mchambuzi wa michezo Isdori Mgoroka. Tutaangazia pia katika anga la kimichezo kuna yapi yamejiri huko. Nimeshuka mkono asubuhi leo na Mlipa. Mlipa ni mfumo unaokuwezesha kutuma ama kupokea pesa ukiwa na simu yako kiganjani mwako. Mfumo huu umeunganisha na mitandao yote Tanzania. Ni rahisi hasa kwako wewe mfanyabiashara, unaweza ukafanya miamala yako wakati wowote utakapohitaji, na mara tu utakapofanya miamala yako na kuhitaji taarifa za miamala yako, basi Mlipa wanakutumia kwa uharaka zaidi. Instagram wanatumia QuickPay. Pia unaweza ukawatembelea katika tovuti yao ambayo ni www.mlipa.co.tz. Utafahamu ni namna gani utaweza kujiunga na mfumo huu rahisi wa kufanya miamala ya pesa zako. Na ndio ambao unanipa nguvu ya kuanza na gazeti Mwananchi. Wao wamejinasibu na habari isemayo kamati za maadili mwiba kwa wagombea zatoa adhabu ya kusimamisha kampeni za wagombea ubunge, madiwani na mmoja wa urais. Kwa undani zaidi ni katika ukurasa wa 4. Lissu, tutalenga miradi inayogusa wananchi. Ni miradi ipi hiyo? Utaifahamu katika ukurasa wa 2. Serikali kukabili ukatili wa kingono mitandaoni. Kwa undani zaidi ni katika ukurasa wa 3. Sitopata nakala yako gazeti Mwananchi kwa siku ya leo kufahamu yote yaliyotokeza katika kurasa za ndani. Mwananchi ukurasa wa nyuma wamejinasibu na habari isemayo Burundi yampa kazi ya ziada Ndayiragije.
Ya, ni moja ya taarifa ambayo imeendelea kushika vyombo vya habari vingi hapa nyumbani Tanzania na hata katika vijiwe vya soka baada ya mchezo wa jana timu ya Taifa Stars kupoteza kwa bao 1-0. Goli la mchezaji Ndiba kutoka taifa la Burundi alipeleka mbele na kuhakikisha wanapata alama 3 katika mchezo wa kirafiki hiyo jana. Na hiyo ni kutokana kwamba Taifa Stars ilishindwa kutumia nafasi zile ambazo walizipata. Kwa wakati tunatizama mchezo tulipata kushuhudia nahodha timu ya taifa Mbwana Samatta alipata moja ya nafasi lakini hakuweza kutumia vizuri.
Akaipoteza.
Pinado naye alipata nafasi mbili, kuna moja ambayo alipigwa pasi nzuri sana na Faisal Toto lakini alipaisha. Kwa hiyo utaona kabisa hadi dakika ya 30 mchezo ulikwenda, tulikuwa inaonyesha kwamba Taifa Stars huenda akashinda, lakini baada ya kukosa kosa mara nyingi Burundi wakapata confidence, wakarudi katika mchezo na wakawa wanacheza inavyotakiwa na mwisho wa siku akapata matokeo.
Lakini vipi kuhusu kadi nyekundu kwa Mkude? Hii haikupelekea Taifa Stars kukosa magoli?
Nafikiri kwa Taifa Stars walitakiwa wafanye vizuri kabla hata ya kosa la Mkude, na hata kama wangekuwa wanapata, hiyo kadi ingekuja wameshashinda goli 3, sidhani kama Burundi angeweza kufunga zaidi hapo, na dakika zilikuwa za usiku sana. Kilichotokea ni kwamba kiliamsha Burundi kupata zaidi morali ya kwamba tunaweza tukafunga, sababu gani hawa watu wako nusu. Na ieleweke kabisa baada ya pengo lake kutokea, defense ilipwaya, unaona, na timu nzima ilipwaya, wachezaji wakawa wanazuia muda mwingi, na unapozuia muda mwingi, na kama game yako au approach yako kwenye game ilikuwa sio kwenda kuzuia, kwa vyovyote vile lazima ufungwe.
Okay, asante sana Isdori Mgoroka, ni mchambuzi wa michezo ambaye kwa siku ya leo niko naye hapa studio. Uhuru ukweli daima, wao wamejinasibu na habari isemayo Magufuli kutikisa tena da siku tatu mfululizo. Atahutubia mkutano wa kampeni leo Kinyerezi, kesho Mburahati Barafu, kesho kutwa Tanganyika Packers. Dr. Mwinyi kuondoa vikwazo kwenye biashara na uwekezaji. Kwa ndani zaidi ni katika ukurasa wa 5. Serikali itajenga vituo vya afya 1600 nchini. Hii ni kauli ya makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan. Nipashe wao wamejinasibu na habari isemayo Chadema hatuna kinyongo na Magufuli. Habari kwa ndani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili Nipashe. Na hapa kuna habari picha ikimuonesha mgombea mwenza wa urais kupitia Chadema Salum Mwalimu akihutubia mkutano wa kampeni katika eneo la Kihesa sokoni mjini Iringa juzi. Habari picha hii ni katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili Nipashe. Zitto aruhusiwa kurejea kwenye kampeni.
TAMWA yaomba serikali utaratibu ulinzi wa watoto. Kwa undani zaidi ni katika ukurasa wa 4. Cheyo asisitiza kumuunga mkono mgombea wa CCM. Ukurasa wa nyuma gazeti la michezo wao wamejinasibu na habari isemayo Morrison waanikwa kwa Simba.
Nafikiri ni moja ya uchambuzi ambao unawahusu wachezaji wawili ambao wana kaliba sawa katika swala la wanavyocheza, mfumo wanavyocheza, lakini pia uchambuzi huo unalenga kuangalia tabia zao binafsi. Ukiangalia Morrison ni mtu wa kujichanganya zaidi, Miquissone ni mpole. Unaona, inapata kuonyesha hivyo. Lakini kubwa zaidi katika taarifa hiyo ni mwendelezo wa kile ambacho kinatajwa ni shauri ama malalamiko ambayo yalipelekwa na klabu ya Yanga kuhusu mkataba wa mchezaji Morrison, na TFF kamati yake inatarajia wiki hii kuweza kutoa majibu kile ambacho na je, mkataba ule ulikuwa ni halali ama ni feki, yote yatafahamika ndani ya juma hili.
TFF. Asante. Tanzania Afrika ya Kinifu, ukurasa wa mbele wao wamejinasibu na habari isemayo JPM siku tatu da kufanya kampeni majimbo ya Segerea, Ubungo na Kawe. Daktari atoa sababu wanaume kuongoza magonjwa ya akili. Ni sababu zipi? Utafahamu katika ukurasa wa 4. Wa Tanzania hawajafikia kiwango ulaji nyama. Kwa undani zaidi ni katika ukurasa wa 3. Habari Leo kwa siku ya leo Agasti 12 wao wamejinasibu na habari isemayo Magufuli kupokea bilioni 100 za madini. JPM ahamishia dozi majimbo ya Ilala leo. Kwa undani zaidi ni katika ukurasa wa 2. Simu za milioni 700 za naswa kwenye fuso ni wapi? Utaifahamu katika ukurasa wa 4. Maalim Seif akili ugumu kuishinda CCM. Sitopata nakala yako gazeti Habari Leo kufahamu yote yaliyojitokeza katika kurasa za ndani. Ukurasa wa nyuma Habari Leo wamejinasibu na habari isemayo kocha wa Yanga kutua Alhamis hii.
Cedric Kaze anatarajia kutua katika klabu ya Yanga ambayo majuma mawili yaliyopita walimfurusha virago kocha wao Zlatko ambaye aliondoka akiwa amejikusanyia alama 13.
Yes.
Alitoa sare moja na akashinda michezo mingine minne iliyosalia kwao, lakini wakasema kutokana na masuala ambayo waliafikiana, wanasema mutual agreement kwa pande zote mbili, Zlatko akawa ameondoka. Na ikumbukwe kabla Zlatko hajaja, Kaze alikuwa anatajwa sana kuungana na Wanajangwani.
Na Yanga.
Baadaye ikapotea, akasema kwamba amekutokana na matatizo ya kifamilia, ameenda zake Ufaransa, hataweza kuungana na
Kwa hiyo hii ina maana kwamba Zlatko alikuja tu kwa niaba ya kazi.
sasa sijui labda kuondoka kwa Zlatko ni baada ya Kaze kusema sasa niko tayari kuja. Yote watu wanasema hivyo na hata pia wengine wanajadili hivyo. Lakini pili ambacho nakiona ni kwamba Yanga waliendelea bado kufanya mawasiliano na Kaze kuhakikisha kwamba sasa ndio ilikuwa main target yao katika msimu huu kuweza kumpata Cedric Kaze kuja kufundisha katika klabu ya Yanga. Japo tena katikati hapa kulisikika mengi, wengine wakasema kwamba huenda akaja kama mkurugenzi wa benchi la ufundi la klabu fulani hapa Tanzania. Kwa hiyo hizi zote ni mbilinge mbilinge za ligi kuu. Nafikiri akija ujio wa Kaze wakati huu utaleta hamasa na chachu kuelekea dabi ya tarehe 7 Novemba ambapo Simba na Yanga watashuka.
Ambao atakipiga na Simba.
Nafikiri matokeo huenda labda yakabadilika, hatujui.
Yes.
Kaze kocha mzuri pia.
Tusubirie hiyo tarehe tuone nini kitatokea, maana kocha mpya akija bana anakuja na kasi yenyewe.
Ndio anaweza kaja kasi mpya, wachezaji wakaendana na mfumo wake mapema, ama wachezaji wakachelewa kuelewa ule mfumo. Ikumbuke kabisa makocha wapya wengi wanapokwenda katika vilabu wanahitaji kuelewa pia falsafa ya klabu, kuelewa tabia za wachezaji, kujua mchezaji mmoja mmoja, kutengeneza timu kucheza kwa ujumla wake. Nafikiri kuna mambo mengi ambayo Kaze anakuja kukutana nayo. Na ikumbuke kabisa wakati Zlatko anaondoka, moja ya jambo ambalo alikuwa hajafanikiwa ni kuifanya Yanga icheze kwa umoja wake. Ila wachezaji mmoja mmoja walikuwa na performance nzuri, kucheza kitimu. Zlatko ameondoka na michezo yake mitano, Yanga haijafanikiwa hivyo. Alikuwa na shida ya kupata magoli mengi, mechi ya mwisho anapata magoli mengi saa 3 usiku, saa 4 wanamfurusha vilago.
Asante sana. Jamvi la Habari nalo mkononi mwangu hapa, wao wamejinasibu na habari semayo Magufuli kuongoza. Utafiti mwingine waonyesha namna anavyokubalika bara na Zanzibar. Utafiti uliojumuisha maoni ya wananchi 27,884 kutoka maeneo yote ya Jamhuri ya Muungano. Usitopata nakala yako gazeti Jamvi la Habari. TPA ilivyokamilisha miradi Ziwa Victoria kwa asilimia 100. Ni katika ukurasa wa 11 na mwendelezo wake ni katika ukurasa wa 13. Na huo ndio mwisho wa Dar24 magazeti asubuhi leo. Ulikuwa nami Happiness Kelly, nilikuwa na mchambuzi wa michezo hapa studio kwa siku ya leo Isdori Mgoloka. Usisite kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter @Dar24. Nikutakie wakati mwema.